Hii ni miongoni tu mwa mifuko ambayo bado upande wa Zambia inaendelea kutumika kama kawaida, licha ya kwamba Tanzania sasa mifuko hii haitumiki tena. Na hapa nazungumza na baadhi tu ya wafanyabiashara wa Zambia kutaka kujua pengine wanazungumzia vipi katazo hili la serikali upande wa Tanzania, wakati wao wanaruhusiwa kisheria kuuza mifuko hii ya plastiki.
Limetupa changamoto sana, maana ukiangalia wateja wengi walikuwa ni Watanzania. Maana tunasubiri tu kwamba hizi ziishie, zikiisha basi itabidi tujumue rambo mpya zilizotoka sasa hivi.
Upande wa Zambia bado hawajakataza, ingawa na wenyewe wana mpango wa kukataza hiyo mifuko ya plastiki, lakini upande wa Tanzania wateja wenyewe wanaikataa. Kwa hiyo tunatumia bahasha, ingawa ile ambayo serikali imeamua kuitoa mbadala bado haijatufikia.
Upande wa Tanzania changamoto kubwa ni upatikanaji hafifu wa vifungashio mbadala na vinavyopatikana kuuzwa kwa bei ya ghali.
Inapatikana kwa shida, alafu hata kama ukipata ina gharama kubwa sana, kitu ambacho watu wengine wanashindwa kununua kwa sababu ya gharama ni kubwa sana. Watu waangalie watu wa hali za chini, wanyonge, angalau wapunguze bei ya mifuko hii hapa inayopatikana.
Mkuu wa mkoa wa Songwe Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela amesema serikali inashughulikia kwa karibu changamoto zinazojitokeza kutokana na mabadiliko hayo. Hata hivyo, akawatahadharisha wafanyabiashara wenye nia ya kutorosha mifuko ya plastiki kuiuza nchi jirani za Zambia na Malawi kuwa hawatabaki salama.
Mpaka wetu wa Tunduma sisi tumejipanga kama mkoa wa Songwe kuhakikisha kwamba plastiki zilizoko hapa hazivuki kwenda huko, zinatakiwa hapa ziteketezwe. Kwa hiyo ni watahadharishe tu wafanyabiashara waliokuwa na mipango ya kuvusha mifuko hiyo kupeleka upande wa pili, hiyo biashara imeharibika.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.